Shaga ibada zingine. Mimi nikisimama uwe makini. Mimi sio mhubiri wa hivi hivi eti bora ni yeye. Nimesimama, usitumiwe na shetani. Hai. Unapendwa sana. Ndilo somo letu asubuhi ya leo. Injili ya Yohana sura ile ya 3 16. Unayeandika wewe andika 16 mpaka 18. Mimi nitasoma tu mstari mmoja wa 16 kwa ajili ya muda. Nataka tutumie muda vizuri, iwe na muda wa kutosha wa maombezi. Nataka tuone burudani ya Roho Mtakatifu asubuhi ya leo na mchana wa leo. Unayeandika andika Yohana 3:16 mpaka 18. Mimi nasoma wa 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hebu tuseme wote, 1 2 3. Kwa maana jinsi hii hata akamtoa mwanawe. Pale kuna mwanawe wa pekee. Unarudia 2 3. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Warumi 5, unayeandika waandike 8 mpaka 11. Warumi 5 mstari wa 8 mpaka wa 11. Hapa nafikiri nisome yote, kuna content nzuri ziko hapa. Warumi 5:8. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tunaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Wala si hivyo tu, ila pia twajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tumeupokea huo upatanisho. Warumi 8:1-2. Warumi sura ya 8 mstari ule wa kwanza na wa pili. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili. Yesu, libariki neno lako, lilete matokeo sasa hivi kwenye ibada hii. Jina lako litukuzwe. Amen. Naomba nisikilize vizuri. Mungu wakati anamuumba mwanadamu, Adamu wa kwanza, Biblia inasema alimuumba kwa sura yake na mfano Wake. Mwanzo 1:26 anasema na tufanye mtu. Halo, na tufanye mtu kwa mfano wa sura yetu. Na tufanye. Walikuwa wangapi? Na tufanye. Baba alikuwepo, Mwana alikuwepo. Maana Yohana 1:1 anasema hapo mwanzo kulikuwako na neno ambaye huyo ni Yesu. Halafu kwenye Mwanzo 1:2 Roho